Akawa amegonga, nafikiri ilikuwa inakimbia kwenye mishale kama ya saa 8.
Mhm.
Kugonga kugonga kwa muda kidogo, akawa amekuja amefungua.
Ndio.
Akamwambia mpe chumba. Nikapewa chumba, akalipia. Akaniambia tutaonana kesho.
Mhm.
Akaondoka. Sasa ule muda nimekaa mle guest nalia sana. Nasema kwa nini mtu ananinyanyasa hivi?
Mhm.
Ningekuwa bora nalala kwenye mifuko pale mabatini, ningekuwa nimeshazoea.
Mm.
Na kama nilikuwa nakula ukoko, angeniacha na maisha yale yale, labda pengine ningekuwa nimeshazoea.
Ndio.
Au kama ni kuoga, kufua, kuvaa zile zile nguo zangu, pengine ningekuwa nimeshazoea.
Mhm.
Mbona aliahidi ananipa msaada, lakini sasa hivi ndio yamekuwa mateso zaidi. Najiuliza na kujijibu mwenyewe usiku huu.
Mhm.
Basi baadaye nikaona ngoja nimwachie Mungu.
Mm.
Nikalala, kukapambazuka. Asubuhi saa 12 akawa amefika
Za asubuhi
za asubuhi. Fika pale, akamwambia umelala? Akamwambia yeye. Akaniambia mimi kule nahama
kule Kisesa.
kule Kisesa.
Mhm.
Nikamwambia unahama? Akaniambia nahama, maana ile situation wale watu wa kule hawezi kukuacha salama. Wanakuvizia fanyaje? Wakuue.
Ndio.
Mimi sikujibu kitu chochote. Nikawa nimeondoka, nimeenda zangu gereji.
Mhm.
Sasa muda nafanya kazi, nikamuita yule yule brother White, nikamwambia brother, mimi ndugu yako na matatizo sana.
Ndio.
Jana baada ya kuwa nyie mmetoka pale, iza mngeitwa kuja kunizika, ilitokea 1 2 3.
Mm.
Akaniambia mdogo wangu nateseka mno. Mimi pale kwangu naishi ila nipo na kakaangu.
Mm.
Na kitanda tulichonacho ni kidogo sana.
Ndio.
Na pale Mabatini, zile nyumba za Mabatini kipindi hicho kwa mvua inanyesha sana, kwa hiyo maji yanaibuka chini.
Mm.
Kwa hiyo ukasema ati nitalala chini. Hamna. Lakini amekaribia kutoka. Kwa kama ukipata uvumilivu tu kidogo, mimi nitakuchukua tutakaa wote.
Sawa.
Basi nikamwambia utakuwa umenisaidia sana baba. Basi hiyo siku ikafika mpaka mida saa 10, najiuliza sasa leo nitalala wapi? Nitalala guest? Aidha naenda kulala wapi? Kule nimesha kinukisha.
Mhm.
Nitaenda kulala wapi? Bado najiuliza uliza hivyo, fika mida saa 12 akaja yeye na mtoto wake na begi na nguo.
Mhm.
Nikamuuliza vipi? Akaniambia mimi kule nimeshahama na vitu vya kule vyote nimefanyaje? Nimeviuza. Nikamwambia kwa hiyo tunaenda kukaa wapi? Sasa mimi bado sijatafuta chumba, takiwa tuendelee kukaa pale pale guest ulipolala jana.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia na mtoto? Akasema eh, na mtoto. Basi tukaenda kile chumba kweli, akawa amekilipia mwezi mzima. Tupo pale. Natokea pale naenda kwenye kazi zangu. Na anatokea pale anaenda kwenye kazi zake.
Kipindi hicho wewe umeshajua ni kazi gani unazifanya labda.
Kipindi hicho yeye, yani mimi ninachojua bado ni kile kile, anauza samaki za jumla mjini, kwamba anapokea mzigo kwenye feri, anafika anawaungu, yani anawalanguzia wale wauzaji wadogo wadogo, wanasambaza.
Mhm. Mhm. Okay.
Ndio kitu mimi nilichokuwa najua kwa anafanya.
Mhm. Endelea.
Basi tukakaa, baada ya kuwa tumekaa pale kama wiki mbili, akaniambia sasa hivi natafuta chumba sehemu nyingine. Nikamwambia sawa. Akatafuta akatafuta. Hiyo siku ilikuwa siku ya Jumamosi jioni, akanipigia simu, nimepata chumba, pata mahitaji, natakiwa uje twende tukiangalie tulipie.
Mhm.
Basi tukaenda tukakiangalia kile chumba. Kwa kipindi hicho kule wapangaji walikuwa sio wengi, ilikuwa ni chumba kizuri, ila ilikuwa ni shilingi 15,000.
Okay.
Tukawa amelipia miezi 6 tena.
Mm.
Sasa nikapata kitu cha kujiuliza kwamba huyu mwanamke haingiagi hasara kwenye biashara yake, hii kodi inayopotea na vitu vingine. Hivi ni samaki tu, na hizi samaki mbona nasikiaga kuna kukatika, aidha pengine kuna labda mzigo ulikuwa na shida au mtaji umeyumba, yeye hamna.
Mm.
Nikawa najiuliza, lakini sasa kwa kuwa kule pata mahitaji kulikuwa kuna mlima sana, kwa alikuwa akitoka kazini hata muda labda kama saa 1 au saa 12 lazima nipitie pale gereji.
Ndio. Mhm.
Mimi naenda nimembeba mtoto mabegani, napandisha naye mlima mpaka namaliza. Yaani ikawa ndo ilivyo hivyo. Kwa hiyo mimi napanda na mtoto, nashuka na mtoto asubuhi kwenda shule. Napanda na mtoto kwa sababu ya ule mlima, nashuka na mtoto.
Ukakubali kuishi naye tena kwa mara nyingine.
Nikakubali tena hata bila kujiuliza. Kwanza toka ile siku amenichukua pale baada ya ile tukio, hata kumuuliza hivi ni kwa nini umefanya hivyo, sikumuuliza.
Mhm.
Na sijui ni kwa nini. Hata kumwambia hivi kwa nini umenikana mbele ya watu, sikumuuliza, na hilo wazo sina kabisa kichwani kabisa.
Alikuwepo kabisa. Mhm.
Basi tukawa tumeishi kule pata mahitaji. Baadaye akaja akastuka kama vile nimeshaanza kupata washauri wa pembeni.
Mm.
Na sema kweli kwa kipindi hicho mshauri wangu mkubwa alikuwa ni Brother White. Nikifanyiwa tu kitu kadogo, kwa vile na ule umri wangu ndio nao tena nashindwa kuvumilia mpaka nimfikishie kwamba brother, mimi nafanyiwa 1 2 3.
Mm. Ndio.
Akaja akaona sasa huyu ndo atampoteza mtu wangu. Kipindi hicho sasa lile jina la Kibenteni analitumia mara kwa mara.
Anakuita.
Na mimi nikawa najua sasa Kibenteni ni kama tu mtu ameamua kukubadilishia jina kama hivyo anavyoitana baby na vitu vingine.
Mhm.
Basi nikamwambia brother, amekuita shemeji yako, amesema leo nikienda nyumbani twende wote.
Mhm.
Akasema basi sawa. Siku hiyo tukapandisha, tulipofika tukamkuta mdada. Huyo mdada yeye akatuambia ni dada yake. Yaani ni mtoto wa dada yake, anamuita mama mdogo.
Mhm.
Basi tulipofika pale akamwambia yule White kwamba bana, mimi nimeona niko na mwenzio wa nini, huyu mdada ana shida, ni mtu wa kijijini kama unavyomuona, nini alitokea kukupenda, aliwahi kukuona sehemu moja. Kwa kuwa alikuwa ni jasiri sana, afa anaongea kwa kujiamini.
Mhm.
Kwa hiyo dada ametokea kukupenda, anaomba mahusiano na wewe. Akamwambia rafiki yangu mimi.
Yule White.
White.
Mhm.
Basi na sio wanaume kama unavyojua White na kama amekubaliana kwa wale dada wakawa wapenzi.
Okay.
White na yule mdada kuanzia hapo. Na kipindi hicho nikivuta picha kule kwa shangazi, mawasiliano hamna kabisa, hawataki hata kunisikia.
Mhm.
Kwa hiyo sina egemeo. Egemeo likawa kidogo limeshaanza kwa Brother White. Na nawaza nikipiga simu nyumbani kule nazalisha shida tena. Kwa hiyo nawaza tu nipambane mwenyewe hivi hivi kigumu. Kule wajue badoga na maisha mazuri.
Mm, kimya kimya. Sawa.
Basi tukawa tumekaa pale, lakini akaa anaendelea na yale yale maisha. Unaweza ukafika kabisa nyumbani ukaona hizi emotion zilizopo leo kwamba hapa kulikuwa kuna ugeni ambao mimi siufahamu.
Mhm.
Mpaka muda mwingine unaweza ukafika ukuta anafua tu nguo za mwanamume, anaanika. Unamuuliza mbona unafua hizi nguo za huyu mwanamume? Kwamba nimepewa tenda ya kufua. Unamuuliza sasa tenda ya kufua umeanza lini tena?
Mm.
Kwamba nishakwambia sitaki kuulizwa sana. Anakunja, zinakaa hata siku mbili, unakuja unakuta zimetoka hivyo, uulizi.
Anataka uishi anavyotaka yeye.
Yani ndio kikubwa alichokuwa ananiambia kwamba wewe ishi unavyotaka mimi, so uishi unavyotaka wewe.
Mhm. Sawa.
Basi tukakaa pale, tukakaa, siku zikaenda, akaniambia ameshika ujauzito.
Mhm.
Yaani huo ujauzito ashaniambia anao muda, sio kwamba ndio kaushika. Anao muda, imepita nafikiri kama miezi 6, unaenda mwezi wa 7. Mimi sasa kipindi hicho nikawa na shauku sana kupata mtoto.
Mm.
Yaani na furaha mno. Basi tukakaa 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 hivyo hivyo, maisha yanaendelea. Naona bana potelea pote, viteso vikija, furaha ikija napokea hivyo hivyo. Mvua ikinyesha, jua likiniwakia, hivyo hivyo maisha yanaendelea.
Mhm.
Yule brother akaja akaniambia, lakini huyu mwanamke mimi nahisi ana kitu chini ya pazia. Hem, jaribu kumchunguza uone ni kwa nini anakuwa yuko hivyo na anakufanyia hadharani hivyo.
Mm.
Kama mtu alikuchukua kwa nia kwamba unateseka, naona kama vile anazidisha viteso.
Mm.
Basi tukaja tukakaa naye siku moja, nikashika simu yake, yuko bafuni,
Ndio.
nikakuta meseji kwamba kuna mizigo huwa anaiuza yeye, tofauti na biashara yake ya samaki, na ni mizigo haramu, yani kwamba ndo biashara yake sasa kwa nyuma huwa anaifanya.
Mm. Sawa.
Sasa nikajiuliza nakaje na mtu kumbe anafanya biashara ambayo haieleweki, mimi kila siku niko naye, na ndio maana kumbe hata hela yake anaitumiaga rafu. Sasa ni kwa nini? Kwa nini asiniweke mimi wazi ili nijue? Likija kutokea baya hapa utakuta mimi ndo naingia pabaya zaidi.
Mhm.
Nikaja nikamwambia blaza wangu huyo White, blaza White, mimi nimesoma message kwenye simu ya mwanamke, ila nimekuta anafanya biashara 1 2 3, na hii biashara ni haramu.
Mhm.
Ukiachana na hiyo, kuna SMS za mashosti zake kwamba tunadangia wapi, sijui tunaenda kujiuza wapi. Na zile siku ukiangalia zile tarehe ndo unakuta ile tarehe kakuaga labda anasafiri na nini.
Nifanyeje? Akaniambia bana, takiwa uje uachane na wewe mwanamke, uje tukae tuishi tu huku tuanze maisha.
Sawa.
Basi nikaja nikamwambia yule mwanamke kwamba bana, tumekaa sana na wewe. Na wewe tulikutana kwa lengo labda univushe sehemu fulani, na mimi nimekuchukulia kama mke na kuheshimu, na wewe unaniheshimu japokuwa unanikosea, ni sawa.
Mhm. Mm.
Lakini kwa nini hutaki kuniambia wewe biashara zako zingine ni zipi? Labda.
Ndio.
Akanijibu tu kauli moja, akaniambia kati ya siku ulizokosea ni kuniuliza hivyo. Afu hakuongea tena,
Akakaa kimya.
akakaa kimya.
Mhm.
Nikalala. Kesho yake ilikuwa Jumatano, akaniambia niko gereji hapo. Akapita akaniambia pata mahitaji.
Mhm.
Nikaenda, nilipofika akaniambia jiandae tunasafiri. Nikamwambia tunasafiri tunaenda wapi? Akaniambia nimekuambia jiandae tunasafiri, hayo mengine niachie mimi.
Ni ghafla tu hiyo.
Ghafla hiyo nimefuatwa gereji. Nikamwambia sasa nitendaje sehemu hata sijui. Akaniambia nimeshakwambia tunasafiri au hutaki?
Mhm.
Nikamwambia basi sawa twende, kwa sababu hata alikuwa ongee nini siwezi kupinga.
Ndio.
Alafu na nyuma siku za nyuma kidogo wameshaongea na rafiki yangu, akamtania kwamba yani huyu hawezi chomoka kwenye kiganja changu. Kama dawa za kuoga ameshaoga, kama za kunywa ameshakunywa, kama za kula ameshakula.
Mhm.
Akamwambia ni Mungu ameleta hii miti ina matumizi yake, hajaleta tu ili tujikinge upepo. Mbele yangu nasikia.
Anamwambia hivyo.
Basi hiyo siku akaniambia tunasafiri. Tunaenda wapi sijui. Akaniambia tu maeneo ni ya Mugumu.
Ah, kwa hiyo huyo mwanamke yeye ni design fulani alikuwa amekushika kwa madawa.
Sasa kwa kweli ukiwa ndani ya mapenzi, hata ukiambiwa umekuta mke wako sasa hivi nguo zako anafulia dawa, huwezi ukaamini. Lakini baada ya kuwa umetoka, siku zimeenda, aidha ndio unaweza uje useme au labda kweli inawezekana.
Mhm. Okay.
Lakini jina alilokuwa ananiita sana sasa, mpaka lile jina langu akawa ameshaliacha, ni Kibente, Kibente. Mtoto ndo akananiita baba.
Mhm.
Basi hiyo siku tunasubiri subiri, mtoto akatoka shule mida ya saa 8, akaniambia safari yetu inaanza. Nikamwambia nichukue nguo, akaniambia hamna, tukai hizo nguo utakazoenda nazo. Sasa tukakaa siku moja eza tukageuza. Pasipo kujua tunaenda wapi, naenda kufanya nini, mimi sijui. Nikajua labda Iza kwa kuwa nimekaa naye siku nyingi kwao sipajui, na yeye mwenyewe simjue Iza ananipeleka kwao. Kwao nisibishe.
Mhm.
Basi bana tukapanda gari. Na nakumbuka gari ya kwenda Mugumu tulipokuwa tunaenda zilikuwa zimeshaondoka.
Mhm.
Tukaunga kwanza gari mpaka Bunda. Tukashuka pale. Tukakuta tena gari za Mugumu hazipo. Akachukua, kilikuwa kiteksi nafikiri tulikaa na abiria wengine. Na chenyewe kilikuwa kifiki hicho kijiji tulichokuwa tunaenda. Tukaenda mpaka Mugumu, tulipofika tuliposhuka tukawa tumechukua pikipiki pale. Ni usiku huo.
Mhm.
Mka safari kule tumeanza, tulifika Bunda mida kama ya saa 2 usiku.
Ndio.
Tukaenda mpaka kufika Mugumu. Najua ilikuwa ni muda kama usiku inaenda kwenye saa 4. Tukachukua pikipiki kwenda hicho kijiji, mpaka leo hata ukiniambia nikupeleke sikikumbuki.
Ndio.
Tukaenda na pikipiki tukafika usiku mida kama ya saa 7:30. Hiyo sehemu tulipokuwa tunaenda kwenye huo mji.
Wakati huo hajakwambia anakupeleka wapi.
Hajaniambia ananipeleka wapi na anaenda kufanya nini.
Mhm.
Ila tu alikuwa akisema kitu siwezi bisha.
Sawa.
Basi tulipofika ile sehemu pale tukapokelewa, tukalala. Kesho yake kukapambazuka. Nikamwahi mwenyewe nikamwambia, kwa tunageuza leo. Akanambia ngoja kwanza niongee na bibi, nitakwambia kama tunaondoka leo au kesho. Nikamuuliza huku tumekuja kufanya nini? Akasema hawa ni ndugu zangu, kuja kusalimia. Akamwambia basi sawa. Basi hiyo siku iliyofuata pale kulipopambazuka, kulikuwa kuna ng'ombe mifugo pale. Wakaendelea endelea na mitikasi, na yeye naona yupo tu kajipachika, unaona kabisa huyu mtu kwamba hizi kazi hata anazofanya sio kiundugu, yani mtu fulani yupo sehemu fulani.
Mhm. Ndio.
Basi nikasikia bana, bibi mimi ndo kama hivyo alivyokuambia, wanaongea Wanatumia lugha ya Kizanaki.
Mhm.
Sasa kile Kizanaki wanachoongea mimi kuna baadhi ya maneno nayasikia.
Ndio.
Kwamba mimi ndo kama ulivyoambiwa ndo nimeshafika na nini na huyu ndo bwana wangu.
Mhm.
Basi hiyo siku ikaisha. Kesho yake siku ya tatu nikaamka zangu asubuhi nikaenda kisimani nikafuata maji. Sasa zile nguo nilizokuwa nimeenda nazo kule zikawa zimechafuka sana.
Mhm.
Nikawa nimechukua kanga yake nikawa nimejifunga rubega, alafu zile nguo nikawa nimezifua nimezianika.
Sawa.
Sasa muda nimezianika nikasikia yule bibi, kumbe kile kitendo nilichokuwa naamka nafanya fanya zile kazi, yule bibi yani kama vile anapendezwa na kile kitendo.
Yule bibi.
Sasa nikasikia anamuuliza kwamba sasa mbona huu mtoto namuona tu ana shida, ni kwa nini umeamua kutoa mimba ikiwa kubwa hivyo? Sasa pale pale nikafumbuka kichwa. Nikajiuliza, kwa maana kumbe tumefunga safari ni ya kuja kutoa mimba.
Mhm.
Najiuliza maswali hapo. Sasa ni kwa nini hakunishirikisha mimi kama anatoa mimba? Alafu ni kwa nini aiache mpaka iwe kubwa kiasi hicho ndio atoe?
Ilikuwa ni mimba ya muda gani?
Mimba ilikuwa ina miezi 7 sasa.
Miezi 7. Mhm.
Nikamuita huku nalia machozi kama mtoto. Nikamwambia, Mama Ilini, sasa ni kwa nini umetoa mimba? Na ni kwa nini utoe mimba kubwa kiasi hichi? Na ni kwa nini tumekuja kutolea huku?
Mhm.
Akaniambia tumekuja huku kwa sababu hii mimba ilikuwa ni kubwa sana. Afu ilikuwa ni mimba ya kuniua, ungeichukulia kimasiara. Huyu bibi ndio huwa mtaalamu
Mhm.
wa kutoa mimba kubwa, na nimeelekezwa na binti yake. Nikamwambia sasa ni kwa nini umeamua kufanya hivi? Akasema nimeona wewe muda wako wa kukaa na mimi umeisha.
Mhm.
Nikamwambia wewe aliyokuambia muda wa mimi kukaa na wewe umeisha ni nani? Nimejisikia tu. Ndio jibu alilonijibu.
Sawa.
Sikuongea kitu kingine, nikasikia hasira sana. Nikaona huyu sio mtu tena, wala sio binadamu, hafai. Kanikana nusu nife. Kanifanyia matukio mengi sana.
Mhm.
Lakini mbona sio msaada aliokuwa ameahidi kunipa?
Ndio.
Au hili ndo lile jina analoniita Kibente?
Mhm.
Nikasema hapa sio pa kukaa, mimi naondoka. Kimya, sikumwaga. Basi nikatoka, nikaangalia nguo zangu bado mbichi. Nikasema naendaje? Wazo moja likaniambia bana, we nenda. Nikatoka zangu natembea kwa mguu kama nipo.
Wakati huo nguo umevaa mbichi.
Wakati huo nimejifunga ile kanga rubega. Zile nguo nimeziacha kwenye fence yeye.
Unatoka na kanga. Mhm.
Sababu nilijua nikisema navaa nguo anaanza kuniuliza unaenda wapi kwa ukali sana.
Mhm. Mhm.
Nikaona hapa natoka hivi hivi. Basi nikatoka zangu kwa mguu mdogo mdogo mida ya saa 4 asubuhi. Nikatembea, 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 nikatembea kutoka kwenye hicho kijiji ule umbali ambao tulipelekwa na pikipiki mpaka nikaikaribia barabara. Nikatembea mida ya saa 9 nikaishika barabara saa jioni. Nikatembea na karibia senta ya kwanza, akaja na pikipiki akapaki mbele yangu, akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kwetu Bunda. Akaniambia unahisi Bunda ni karibu sana. Sema kwa kuwa mimi ndo nimekubeba Mwanza nimekuleta huku, naomba nikubebe huku nikurudishe Mwanza, afu tukishafika kila mtu afanye mambo yake.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nikasema sawa, kwa kuwa ni hivyo, na mimi naomba nikifika kwa hichi kitendo ulichokifanya ndio hiyo mwanzo na mwisho wa kufanya wa kujuana na wewe. Basi bana, nikarudi tukalala. Kesho yake akaaga, akapanda gari tukaja. Yaani tunakuja na nuia kabisa kwamba huyu nafika tu Mwanza, kila mtu anakuwa na mambo yake na maisha yake.
Mambo yake.
Tumekuja tunafika Buzuruga pale stendi, nikashuka nikambeba mtoto tu. Wazo tena la kuondoka likawa limeniisha.
Mhm.
Tukafika nyumbani tukachekeana vizuri, akapika tukala, akaendelea kukaa. Nikakaa. Sasa kila nikija gereji yule baza ananiuliza vipi? Nikamwambia bana, mimi nilitoka hapa, mwanamke kumbe alienda kutoa mimba. Hai, sasa mbona unaishi maisha ya mateso sana? Nikamwambia mimi nitafanyaje? Akasema unajua mwanamke wako amesema umekula unga wa miti, hautotoka.
Mimi nikamwambia kwa viteso nilivyopitia na hatua sasa hivi niliofikia labda ufundi, Mungu ndo anajua.
Mm. Ndio.
Kama ikitokea nikatoka basi sawa, na kama ndo nimeandikiwa maisha hivi penyewe basi sawa, ila kitu ambacho mimi sitaki, ananiambia niache gereji, na mimi gereji siwezi kuacha.
Ndio.
Basi nikakaa hiyo siku, tukalala pale, tukakaa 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 mwezi mmoja kama ilivyo kawaida yake.
Mhm.
Akahama
Tena. Na alikuwa amelipa kodi ya miezi.
miezi 6 na hela tumepeleka naye.
Mhm.
Nafika pale mama mwenye nyumba, vipi? Ananiambia mkeo kahama hadi kodi kaacha. Nikajiuliza huyu mtu anakuwa anahama na shida gani? Kumbe kinachomhamisha ile biashara anayofanya, atakiwa akae sehemu moja wamkalili.
Ah.
Basi bana, nikaja zangu garage nikasema sasa mimi nimechoka. Mtu anahama leo na mia sehemu nakuta mtu hayupo. Hivi nitamfuatilia mtu mpaka lini?
Mhm.
Nakumbuka siku hiyo ilipofika saa 12 hiyo brother akaniambia twende kule kwangu, alikuwa anaishi Mabatini. Nikafika Mabatini nikakaa chini, nikalia sana. Nikamwambia Mungu, nimekukosea nini mimi? Ni kwa nini mimi nakuwa hivi kila siku?
Okay.
Ni kwa nini mimi nimekuwa kumfuatilia mtu kila siku? Hivi ni kwa nini Mungu mimi usinionyeshe njia, nawezaje kujisimamia mwenyewe binafsi nikawa na maisha yangu?
Ndio.
Mimi nimeshachoka kumfuatilia huyu mwanamke kila siku.
Mhm.
Nikasema leo nalala huku. Akapiga simu mchana. Yaani hiyo siku imeisha, kesho yake.
Mhm.
Kaniambia ulipata pa kulala? Nikamwambia ndo salamu. Ami nimekuuliza ulipata pa kulala? Nikamwambia nilipata. Kwa unakuja saa ngapi? Nikamwambia umehamia wapi? Nikamwambia niko Pasiansi. Nikamwambia nitakuja. Huwezi amini Mungu kwa ujasiri alionipa.
Mhm.
Sikwenda siku hiyo kwake. Nikalala na huyo blaza, nikaamkia gereji, nikafanya kazi.
Mhm.
Siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu. Inaniumiza lakini yani nishaanza kuteseka tena, naona kama
Ulikuwa umeshazoea.
inaniumiza.
Mhm.
Najiuliza maisha ndio kwa naishi kule tena nimerudia maisha ya shida yale yale.
Mhm.
Kula kwa msoto pengine sometimes sile, au tunaenda tunakula ugali pale na huo blaza wa 500 pale Batini mashineni, wengine wanatucheka, ugali unachanganywaga na pumba huo, ugali dagaa 500.
Mhm. Mhm.
Sema sasa kwa nini sirudi tu kwa ule mwanamke Pasiansi tena na shida tena njaa mchana.
Mhm.
Hivyo hivyo wiki kaisha, wiki ya pili naishi tu. Akapiga simu akasema ndio umeamua sasa hivi kuishi maisha hayo? Nikamwambia nimeamua.
Mhm.
Kanambia basi sawa, kuna nguo zangu uliondoka nazo kama mbili nazijia.
Mhm.
Ilikuwa ni jeans na t-shirt. Nikajua masiara. Hiyo siku niko gereji, akaja akakuta nimebadilisha sasa, nilikuwa niko na nguo zingine za kazi.
Yeah.
Alipofika pale akaniambia nimeijia tu nguo zangu, sitaki mambo mengi. Basi na mimi nikamwambia nguo zako kama ni hizo ndo nilikuwa nimezivaa zile pale.
Mm.
Basi akaenda akachukua nguo zake akaondoka.
Ndio.
Nikalia sana, nikasema hivi siniishi na mwanamke hivi naishije peke yangu? Lakini nimemwomba Mungu anifanyie wepesi. Hem, ngoja nikae tu.
Mhm.
Basi Mungu sio Asumani, nikaona mambo yangu kidogo na mimi sasa huku gereji watu wanaanza kuwa yani ile kama kuna kakazi kadogo mtu anakuita mnafanya, napata ka 2000 na kulapo 1000.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo kaisha mwezi. Ulivyoisha mwezi akaja akahamia Sinai, yani gereji ninapofanyia kazi, ukiuvuka tu ukuta kuna kiwanja kidogo, kuna chumba hapo.
Akahama tena Pasiansi.
Akahama Pasiansi akaja akakaa hapo.
Mhm.
Akanipigia simu akaniambia mimi nimehamia tu hapa gereji nyuma ya nyumba. Akampigia na yule rafiki yangu, maana namba zake alikuwa tayari anazo.
Mhm.
Akasema mwambie aache kuishi maisha ya shida hivyo, hataishi hivyo mpaka lini? Mimi niko hapa tu nyuma. Anashinda njaa, ameshapauka sasa hivi tena, sio kama alivyokuwa.
Mhm.
Yule rafiki yangu akaja akaniambia Mama Irina amepiga simu amesema uende, anaishi hapo nyuma tu.
Nikasema yupo tu hapa nyuma eti yeye. Pindicho mchana na njaa, yani nimekauka.
Unawaza wapi unapata chakula?
Hey, nikamwambia siamini. Akasema yupo hapa nyuma. Asa nikainuka kuangalia kwa juu kidogo, nikaona nguo zimefuliwa ambazo nazifahamu ni nguo nilikuwa nimezivaa zimeanikwa kwenye kamba.
Mhm.
Nikasema kweli huyu mtu yuko hapa.
Ndio.
Sasa nashindeje njaa? Ngoja niende. Roho ingine ikaniambia hamna, usiende.
Mhm.
Njaa na tumbo vinaniambia we nenda.
Mhm.
Nenda kale utakufa na njaa. Moyo mwingine unaniambia we acha, pambana.
Mm.
Nikaangalia, nikaona hamna, nikakaa chini nikaanza kulia sana. Nikasema lakini nafuata vya dezo ila vinaniadhibu sana.
Ndio.
Yaani nafuata raha napewa kwa muda mfupi, natumikia adhabu kwa siku nyingi sana.
Ndio.
Basi ngoja tu niishi haya maisha ya kula ugali wa pumba kama bata ndo uzoea.
Ndio.
Sikwenda, hakuamini. Wiki kaisha, nipo gereji. Ananiona kwa sababu alipokuwa amehamia yeye na sisi tunapofanyia kazi yake, akiangalia huku ananiona na mimi nikiangalia namuona. Ikafikia muda anapita amevaa zile nguo kama matisheti yale, anapita kazini. Mimi nipo labda na nguo moja, mimi naona acha tu apite. Ikafikia muda salamu ikawa kusuasua, ila mtoto akitoka kule nandi shuleni anakuja pale, labda tunacheza kama tulivyozoea, kama na hela anamnunulia pipi, anaenda namwambia.
Anapita kukusalimia.
Ikafikia muda akanipigia simu akaniambia, sasa kwa kuwa umeachana na mimi na mtoto wangu sitaki uwe na mazoea naye.
Mhm.
Nikamwambia sawa, mimi naweza nikaacha kuwa mazoea na wewe, ila mtoto mimi sijamkosea, hajanikosea. Na huyu mtoto amewahi kunipa msaada kabisa mkubwa wa kuninusurisha mimi na kifo.
Mhm.
Maana asingekuwa yeye kule Kisesa, aidha mimi ningechomwa moto. Kwa hiyo siwezi kumchukia kiasi hicho. Na popote atakapoendapo, aidha tumeachana na wewe au tupo na wewe, sababu mimba yangu ulitoa, mimi mtoto sitakaa nimsahau maishani kwangu, binti Irene, na ninamuombea kabisa kwa Mungu.
Mhm. Ndio.
Basi nikasiamini kama nitaweza kuachana na yule mwanamke na maisha yangu yasonge. Ukakatika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akawa amehama pale Sinai, na ndo ukawa mwisho wa mimi kuonana naye. Amehamia wapi sijui mpaka sasa hivi, sikujua.
Haukujua. Ndio.
Sawa. Basi nikakaa nikaanza hivyo hivyo kufanya kazi nikiwa nipo pale kwa ule blaza, na utashi ukaenda unaongezeka kazini.
Mhm.
Utashi ukaongezeka, nikipewa kazi naweza, watu wakatokea kunipenda. Basi nikaanza kufanya kazi zangu ndogo ndogo.
Ndio.
Nikaona sasa mbona sasa hivi nina uwezo wa kula nachokitaka.
Mhm.
Naweza hata kujinunulia nguo ya mtumba, hata ya suruali ya 5,000 na t-shirt.
Mhm.
Nikafikia hatua nikaona Mungu amenifanyia wepesi, nikaanza kuzoea yale maisha sasa ya kukaa peke yangu.
Ndio.
Basi nikakaa nikiwa hivyo hivyo mwenyewe, nikaja nikamwambia blaza, ase naona kama na kiasi kidogo sana kinanitosheleza, kama na mimi nikiama nikaanze maisha yangu, nataka kujitegemea.
Mhm. Nataka kujitegemea. Mhm.
Blaza akaniambia basi umepiga hatua sana, kama umefikia muda tumetoka na wewe kwa misukosuko yote uliopitia, lakini unaniambia leo unataka ukakae peke yako, ni jambo la heri na kuombea kwa Mungu.
Ndio. Mhm.
Nikasema sawa, mimi natoka hapa, lakini sitamsahau Irene sababu kanifanyia vingi sana na kaninusurisha na kifo, maana kile kilikuwa ni nusu kifo, na namwombea kwa Mungu huko alipo.
Mhm. Ndio.
Basi nikawa nimetoka nikapanga Mkuyuni, nikaa nalala chini kwenye mkeka, ila na uhakika wa kwenda gereji na kurudi nikipata kazi nafanya.
Mhm.
Basi nikaenda, utashi unaongezeka sasa, nina miaka hapo imefika miaka 4 kazini.
Mhm.
Nikipewa kazi nafanya, gearbox nafunga, engine nafunga. Nikanunua godoro.
Ndio.
Nikafanya maisha yangu madogo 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 madogo. Hasa nikawa najiuliza swali moja. Huyu mwanamke kipindi tuko naye aliwahi kuniwekea ahadi, sikuwa anasema kwamba alitumia kwamba alishanipa dawa za kila aina.
Mhm.
Aliwahi kusema sitakuja kuoa.
Mhm.
Hiyo ndo agano aliweka. Na akasema mwanamke nitakayemuoa lazima atafariki kivyovyote vile. Nikasema juu za Mungu, hivi huyu mwanamke hakuwa ananena kweli au ametenda?
Mhm.
Basi nikakaa nikasema hapa sasa Kwa kuwa kuna mahusiano nilikuwa nayo mdada mmoja, nikasema mdada inabidi nimuoe huyu.
Ndio.
Nikishamuoa namkabidhi kwa Mungu, afu tuone.
Mhm.
Basi nikawa nimeongea na yule dada, njoo tuishi na nini. Nikaa amekuja yule dada, nimekaa naye ambaye ni mke wangu kwa sasa.
Ndio.
Tukawa tumekaa pale, akapita rafiki yake siku moja akaniambia, aisee, hivi kweli na wewe umeshakuwa na maisha kabisa hadi unaishi na mwanamke?
Mhm.
Nikamwambia kwani mimi na kasoro gani? Akasema kweli Mungu ni mkubwa. Kama umechomoka kwa yule dada, Mungu ni mkubwa sana.
Ndio.
Basi hapo kidogo shangazi waliposikia ashagachanaga na yule mwanamke, wakaanza sasa ile salamu nyumbani, wakasikia ameachana na yule.
Mhm.
Sasa mbona ameachana naye hata hatujatimiziwa ahadi zetu?
Mhm.
Nikasema ase, kumbe hela ni kitu kimoja kina nguvu sana. Watu wako tayari kuuza utu wa mtu kisa pesa.
Kwa sababu ya pesa. Mhm.
Nikamwambia ngoja nipambane, kama hivyo vitu vingine alivyokuwa ameviahidi, Mungu akiendelea kuninyoosha nitaviweka mwenyewe kwa mkono wangu.
Ndio.
Basi nikaendelea kuishi na yule mwanamke. Baadaye nikaenda nyumbani nikawavutia umeme mwenyewe kwa hela yangu ya kazi yangu, nikaendelea na kazi zangu.
Mhm. Wakati huo ni fundi tayari.
Huo fundi sasa hapo nimeshakuwa fundi tena. Zile shida nilizokuwa nazipitia pitia za kula kula ukoko na vitu vingine, yani imeshabaki story kama vile nimevisahau.
Mhm.
Basi nikamsimulia huyu mwanamke wangu kuhusiana na hiyo mikasa ndoa kukutana nayo, hakuamini. Akaja akakutana na watu akamsimulia na hakuamini, sababu kipindi hicho sasa nakutana naye kidogo nimeshaanza kubadilika, nashika hela yangu, mwili umeonekana sasa mwili mkubwa, mpaka wengine wananiongeza na miaka.
Okay.
Basi nikakaa naye pale, nikawa nimemtolea posa, nimemuoa.
Ndio.
Kwa sasa hivi nipo na maisha yangu, naendelea kupambana na maisha yangu.
Okay. Sasa unawaambia nini vijana au unawaasa nini vijana ambao unaona pengine wanaweza kawa wanaishi maisha ambao wewe uliwahi kuyapitia ya kulelewa na mwanamke?
I say, yani kiujumla mimi nilikuwa napenda kuwaasa sana vijana wenzangu kwamba usipende maisha ya raha ambayo yana mateso makubwa ndani yake.
Okay.
Yani usipende vitu vya dezo. Yani unaona kitu kinakuja kiulaini, kumbe gharama yake katika maisha yako ni kubwa sana.
Mhm. Okay.
Kwamba usione mimi nakaa naletewa na mwanamke ndani, nakula, anavalishwa. Yani ni muda mkubwa sana ambao unaupoteza pale. Na uwezi ukajua yeye yupo na wewe kwa malengo gani au ni kipi amejikinga kwako.
Ndio.
Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama kufanya kitu kwa wewe mwenyewe, kujipambania kwa mikono yako. Sababu ukionyesha ushirikiano, Mungu hamtupi mja wake. Kikubwa ni kusali na kuamini Mungu yupo na kufanya kazi kwa bidii na kuamini hamna malengo ambayo yanafanikishwa kiwepesi wepesi.
Okay.
Kufikia malengo ni kazi ngumu sana.
Ndio.